Katika hadithul Qudusi yamekuja maneno mfano kama haya. Allah tabaraka wa taala anasema, man lam yardha biqadai wa lam yaqnaa biatai wa lam yasbir ala balai falyakhruju min tahta samai. Kama mtu haridhiki maamuzi yangu, Allah anasema. Kama mtu hatosheki na ninachompa, Allah anasema. Kama mtu hasubiri na mitihani ninayompa, hana subra, maana yake mtu huyo hastahiki kukaa katika ardhi yangu. Falyakhruju, atoke katika ardhi, kwa maana min tahta samai, kwa maana chini ya mbingu, atoke ardhini aende akaishi anakokutaka yeye. Waliyaabudu rabba siwai, na huko akienda yuko huru na amuabudie Mungu anayemtaka nisiyokuwa mimi. Lakini kama yuko chini ya mbingu yangu, lazima akinai na atosheke kwa ninachompa. Kama yuko chini ya mbingu yangu, lazima awe na subra kwa mitihani nitakayomtihani. Kama yuko chini ya mbingu yangu, aridhike na maamuzi yangu. Kwa hivyo sisi tuko chini ya mbingu ya Allah tabaraka wa taala. Wajibu wetu ili tukae katika ardhi hii bila ya bughdha, bila ya kutakiwa kuondoka, ni lazima turidhie maamuzi ya Allah. Maamuzi ya Allah usimshirikishe. Maamuzi ya Allah usilewe. Maamuzi ya Allah usizini. Maamuzi ya Allah usiseme uongo. Maamuzi ya Allah atakutihani kwa maradhi. Yote hayo uyaridhie kama unataka kuishi chini ya mbingu ya Allah. Usiyoyaridhia hayo, Allah anakwambia falyakhruj min tahta samai, asiyeridhika na hame.